Nataka ujue kutumia karafuu kuongeza joto ukeni, lakini pia kubana uke, kwa sababu uke mkubwa ama kipochi manyoya ambacho ni kikubwa ama kilicholegea ni changamoto inayowakumba wanawake wengi, hususan baada ya kujifungua. Ushakuwa ajuza, umezeeka au kuwa na uhusiano wa muda mrefu wa kimapenzi, ingawa ni jambo la kawaida kwa uke kubadilika kutokana na sababu za kibiolojia, msikilizaji. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake huwa wanapitia changamoto kama hiyo. Mwisho wa siku mahusiano yanakuwa na migogoro, mwisho wa siku ndoa inavunjika kwa sababu ya usaliti, kwa sababu mwanamume hatokuwa anafurahia kuvumbulana kama alivyokupata awali, kwa sababu alivyokupata ulikuwa na utamu tofauti, na sasa hivi umejifungua na vitu fulani kama hivyo, lakini ukakosa kujirejesha, ukawa na ile tight vagina kidogo, inakuwa ni mtihani. So baadhi ya wanawake wanapendelea kurejesha ile hali aliyokuwa nayo tangia mwanzo katika kipochi manyoya chake. Kwa hivyo mimi nitakuwa natumia na kupatia zile jinsi ama mbinu za kutumia maji ya karafuu. Karafuu ni nini, msikilizaji? Karafuu ni kiungo kinachotumika katika mapishi, kinachotumika manake ni asili. Mbegu zake zina ladha kali na harufu ya kipekee. Karafuu. Na hii karafuu inatumika sana katika mapishi, lakini pia imekuwa ikitumika kama tiba asilia kwa karne nyingi sana, hasa kwa matatizo ya afya ya mtoto wa kike. Karafuu ndani yake kuna eugenol ambayo inapambana sana na bakteria, iko na antioxidants ambazo huzuia uzee wa seli, ina sifa ya kupunguza uvimbe, lakini pia ina sifa ya kubana misuli. Sawa, eh? Kwa hivyo utatumiaje karafuu katika kubana uke? Kwanza kabisa utahitaji karafuu kavu vijiko 2 au 3, lakini pia utahitaji maji ambayo ni masafi kiwango cha lita 1. Utahitaji jiko ama kifaa chochote ambacho unatumia kupikia. Alafu mwisho kabisa ni chujio na chupa ya kuhifadhia. Namna ya kutayarisha: kwanza utachemsha maji mpaka yafikiwe kiwango cha kuchemka kabisa. Sio kwamba umeyaona haya maji yamekuwa moto, wacha maji yachemke kabisa. Utaweka zile karafuu kwenye maji hayo ya moto, alafu utafinika ichemke kwa takriban dakika 10 mpaka 15. Baada ya hapo, zima moto wako, acha huo mchanganyiko wako upoe kiasi, kisha baadaye utachuja, kwa sababu kinachohitajika hapa ni maji. Kwa hivyo utachuja karafuu zile ambazo zimebakia nzima zitabakia kwenye kichujo, lakini pia kando utakuwa na maji yako. Aidha utayaweka kwenye chupa iliyo safi ama bakuli ambayo itakuwa ni safi. Sasa jinsi ya kutumia hayo maji, kwanza kabisa unajisafisha kwa kutumia maji ya karafuu, kwa sababu kuna njia nyingi sana katika kutumia karafuu ili kuongeza joto, lakini pia kubana kipochi manyoya. Kwa hivyo jinsi ya kwanza ya kutumia maji ni kwa kujitambia, kunawia. Unapokwenda chooni unatumia maji ya karafuu. Sasa baada ya yale maji yako kupoa, tumia maji ya karafuu kuoshea sehemu ya nje ya uke unapokwenda haja ndogo. Yani haya maji yako yahifadhi kwenye chupa, maanake itakuwa yashapoa. Unayaweka kule kule chooni. Badala ya kutumia maji ya kawaida, unatumia haya maji ya karafuu, unajisafisha nayo. Sawa, eh? Lakini pia Utakuwa unafanya hivyo ama utakuwa unatumia hayo maji mara moja kwa siku, na nitapendelea usiku kabla hujalala. Yaani kwa mfano sasa hivi wewe unakwenda zako umeshakoga, manake si ni lazima uoge kabla ya kwenda kulala, basi unatumia yale maji kwenye kujisafishia, alafu unakwenda zako kulala. Tumeelewana? Sawa. Lakini pia kukaa juu ya mvuke, yani steaming. Utamimina maji yako ya karafuu yaliyochemshwa kwenye beseni, alafu utakaa juu ya mvuke kwa takriban dakika 10 mpaka 15, lakini uhakikishe huo mvuke sio mkali sana kiasi cha kwamba mpaka ukitoka hapo ngozi yote iko hapo ndani. Hapana. Hapa maji yanayohitajika ni lukewarm. Sio kwamba ni maji yaliyochemka basi ndio unayakalia kama ambaye unataka kufikicha ama anahitaji kule kutoa kunyanyua kuku manyoya. Ehe. Hapana. Maji ambayo ni ya wastani, yenye ambayo hayatakudhuru ngozi yako na vitu fulani kama vile. Kwa hivyo muhimu ni ule moshi ukupate, steaming, okay? Jinsi nyingine ni ya kupaka kwa kitambaa laini. Utaloweka pamba, msikilizaji, kama una pamba, kama ni kitambara ambacho wajua ni kisafi laini, utaloweka hiyo pamba ama hicho kitambara kwenye maji ya karafuu, alafu itakuwa unafanya kupangusa uke wako sehemu ya nje. Sio kwamba unaingiza ndani ya kipochi manyoya, hapana. Hapa nazungumzia vulva, sehemu ya juu ya kipochi manyoya, unafanya kama kuipangusa. Sawa. Usiwahi kujaribu kuingiza maji ya karafuu ndani kabisa ya kipochi manyoya. Safisha tu sehemu ya juu. Ni kama vile umemaliza kufanya usafi wako, umetoa nywele zote, umeshanawa na maji yako, alafu hichi kitambara unachochea pale, ama baada ya kukiloweka sasa unafanya kama kupangusa kipochi manyoya. Kuna faida za kutumia maji ya karafuu kwenye uke uliotanuka. Kwanza, faida yake kubwa ni kubana misuli ya kipochi manyoya, kwa sababu unajua tena karafuu kama karafuu ina sifa za kiasili na sifa zake zimeumbiwa kubana uke, lakini pia ina sifa nzuri na ina faida ya kuondoa harufu mbaya ukeni. Kama wewe una tatizo la kunuka shombo, kama wewe una tatizo kipochi manyoya chako kinatoa harufu kilema, basi maji ya karafuu yatakusaidia. Lakini pia inapunguza bakteria wanaosababisha mwasho. Ndio maana unasisitiziwa, yani hata ikibidi whether una uke ambao umetanuka ama uke ambao haujatanuka, kuwa na mazoea ya kunawa ama kutambia kipochi manyoya chako kwa kutumia maji ya karafuu. Inatoa hisia ya ubaridi na safi sehemu ya uke, lakini pia inaongeza ile raha wakati wa kuvumbulana, kwa sababu kipochi manyoya kinabana alafu kina joto. Ndiyo raha anayoipenda na anayotaka kuisikia mwanamume wakati wa kuvumbulana. Faida ya maji ya karafuu. Tumia alafu utakuja kunipa majibu papa hapa ndani ya Unyagoni. Lakini nataka nitoe tahadhari kabla hujatumia maji ya karafuu. Chonde chonde, usitumie maji ya karafuu kama unajua una jeraha ama vidonda kwenye sehemu ya kipochi manyoya. Sawa eh? Kitu chengine unafaa kuepuka kabisa kutumia zaidi ya mara moja kwa siku. Sio kwamba wewe umejua uke wako umetanuka, kipochi manyoya chako hakijabana, na ukajua kwamba maji ya karafuu yana snap back your VJ, basi inakuwa unafanya kama dozi. Asubuhi unatumia saa 6, saa 10. Hapana, haiwi hivyo. Kwa siku unatumia mara moja, kisha usiku. Ikiwa unahisi muwasho na maumivu wakati unatumia maji ya karafuu kwenye kipochi chako manyoya, Tafadhali acha matumizi haraka iwezekanavyo. Sawa eh? Lakini pia usitumie ndani ya uke. Yaani kipochi manyoya chako kwenye kusafisha, hakikisha unaosha sehemu ya nje tu na wala sio ndani. Okay? Unafaa pia kuepuka kutumia kama wewe ni mjamzito. Na kama wewe ni mjamzito, basi pata ushauri wa daktari kwanza, alafu ndio upate mwelekeo kama unaweza kutumia au la. Matokeo yake, msikilizaji, ya matumizi haya maji ya karafuu inaweza kutokea baada ya wiki 1 hadi wiki 3, na hapa inategemea sana na mwili wa mtu. Lakini kitu chochote kile ambacho kinahitajika kutoa matokeo mazuri ni lazima kuwe na nidhamu ya matumizi. Kitu chochote ukizidisha kinaleta madhara. Sawa eh? Kwa hivyo wewe hakikisha maji haya unayatumia ipasavyo na kama ulivyoelekezwa. Sawa? Kila siku mara moja kwa matokeo bora. Usifanye ikawa zaidi, badala ya kupata matokeo bora ukajiletea madhara, mwisho wa siku ukawa ni mtu ambaye utakuwa unatoa lawama kila uchao. Otherwise.